Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi Terminator Meddie Kagere, we wacha hiyo, wacha hiyo.
Oh, mama
Meddie Kagere anatetema, Meddie Kagere anatetema, sio mimi, ni mguu.
Anayafanya Tanzania akiwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club. John Raphael Bocco, pasi safi kwenye eneo safi, MK14 anaiweka katika kamba na Ramazan Kabwili.
Ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Tunapiga stori mbili tatu tuweze kufahamu wana mtazamo gani kwenye mechi hii ya leo, Simba na Yanga. Yanga akiwa mwenyeji katika mchezo huu, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba ambao walikuwa nyumbani, mechi ile iliisha kwa sare ya bila kufungana. Tufahamu hapa wanachama na mashabiki wa Simba wana mtazamo gani kuelekea mechi ya leo. Mambo vipi bro?
Safi, niko fresh.
Kwa fresh. Tunaizungumzia mechi ya Simba na Yanga leo kwenye uwanja wa Taifa. Ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba, unaionaje mechi hii?
Mechi ni nzuri, mechi ni nzuri na tumejipanga vizuri kwa matokeo ya leo. Nafikiri tutapata ushindi mzuri tu.
Mechi ya kwanza ilionekana mngeweza kupata ushindi mzuri kabisa, lakini ikaisha kwa sare. Leo unaonaje sasa?
Mechi ile ni kwa sababu tulikuwa na tension, ukiangalia ndio tulikuwa tulikuwa kwenye harakati za kugombania ubingwa. Kwa hiyo na tulicheza mechi nyingi na tulikuwa na mashindano ya kimataifa na ilikuwa ni ngumu, lakini nafikiri kipindi hichi mwelekeo ni mzuri. Tushamaliza mashindano ya kimataifa, hapa katikati tutapumzika kwa muda. Nafikiri sasa ni wakati huu wa kujipanga vizuri kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu kwa mwaka huu.
Okay, kila ukikaa ukifikiria mechi ya leo, kipi unakiona sasa ambacho kinakupa nguvu ya kuona kwamba Simba leo mna nafasi kubwa ya kushinda hii mechi?
Okay. Yaani cha msingi ni kwa sababu tumetoka kwenye mechi za kimataifa na tumefanya vizuri, nafikiri viongozi ama wapenzi wote, wanachama, watu wana morali na wachezaji wenyewe wameshalitambua hilo, na tuna kila la hali ya kutetea ubingwa wetu kwa sababu tumetoka kwenye mechi na tumeshinda, na cha msingi ilikuwa ni kwa mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri. Kwa hiyo kama tumemaliza katika stage ambayo ni ngumu ile, nafikiri huku hakuna ugumu
Mchezaji wako wa Simba ambaye leo unamuona ana nafasi kubwa sana ya kuzifumania zile nyavu ni nani?
wote wale, isipokuwa kuna mtu ambaye ni special kama Meddie Kagere. Yoyote mchezaji wa Simba ana uwezo, kila mchezaji wa Simba ana uwezo. Yoyote anaweza akafungwa, Oki anaweza akafungwa, Kagere anaweza akafunga. Kwa hiyo wachezaji wote wana uwezo, isipokuwa kuna watu ambao wanakuwa na uchu kama Meddie Kagere AK14, lazima ataondoka na ushindi leo.
Kama ambavyo imekuwa kwenye mechi ya Al Ahly, mechi ya klabu bingwa ambayo Meddie Kagere aliweza kuipatia Simba bao la ushindi. Brother pia hapa anatuambia mnyama Meddie Kagere leo pia ana nafasi kubwa ya kufanya kitu. Tunapiga story hapa pia na bro ambaye pia ni shabiki na mwanachama wa Simba. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mechi ya leo Simba na Yanga uwanja wa Taifa saa 11 jioni. Mechi hii unaionaje ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba?
Mechi ya leo naiona iko wazi sana kwa Simba. Ni mechi ambayo wanatakiwa wachezaji waende kupambana kweli kweli. Na wakipambana naiona kuna kadi nyekundu ambayo kwa mchezaji wa Yanga inatoka.
Kwa kuwa Okwi akiwa katika uwezo wake lazima Dante atacheza faulo. Na ukiangalia Meddie Kagere ni mtu mzee wa kuhakikisha watamtia lawama Kabwili, watamtia lawama Kindoki. Simba tuko vizuri sana na mechi hii na tuna uhakika wa kupata pointi 3. Tofauti na mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ilikuwa Simba wana pressure kubwa sana. Tumetoka kupoteza pointi 2 Mtwara, tukatoka kupoteza pointi 3 Mwanza, tukashinda mechi ya Shinyanga, tunarudi Dar es Salaam tunakutana na Yanga. Kwa hiyo ikawa na pressure kubwa sana. Ila mechi hii imekutana tuko vizuri kwa sababu kuna mechi ya kimataifa ambayo ilikuwa ni ngumu kwetu, tumeweza kushinda. Mechi hii tuko vizuri sana na uhakika tutapata pointi 3.
Kwenye mechi ya watani wa jadi kwa miaka ya hivi karibuni ilikuwa ikionekana tu katika mechi hii kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kushinda mechi, lakini dakika 90 zinapozungumza mara nyingi matokeo yamekuwa yakibadilika. Hiki sasa hukioni pia kwenye mechi ya leo?
Hapana. Mimi nafahamu mechi za dabi hazitabiriki sana. Unaweza kuwa na kikosi kizuri na baadaye ukaja kupoteza. Ila kwa aina ya vikosi vilivyokuwepo huko nyuma na kwa sasa hivi tofauti. Kikosi cha mwaka huu cha Yanga hata mkitokea mmetoa sare lazima washabiki wa Simba walalamike sana. Kwa sababu aina ya wachezaji walionao Yanga na wachezaji walionao Simba, unajua kwamba Simba ni mfano unafananisha labda Barcelona waende wakacheze na timu labda Kiluvya United. Lazima utashangaa ni kitokea Kiluvya akatoa matokeo. Ni mfano mechi ya Simba na nani? Na Mashujaa. Mashujaa ameshinda, watu wanashangaa kwa nini Mashujaa ashinde. Ila mpira utabiriki, lakini na uhakika 90% Simba mechi hii anapata matokeo kwa hali atakayokuwa nayo.
Okay, bwana, hawa ni mashabiki na wanachama wa Simba wa hapa Wekundu wa Terminal pande fulani hivi za Ubungo, ambao pia wanatoa tathmini yao ya mechi hii ya leo Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 za jioni. Dakika 90 zitazungumza, tutarudi hapa pia Jicho la Uswazi kwa ajili ya kukupa zile update ambazo zitakuwa zinahusu mechi hii.
Mami ndo kwanza namuona huyo Chapoke.
Kajifanya kutudaka tu kama nini.
Kwa anaangania hiyo nani?
Anataka apewe hela. Sasa mimi nimemwambia East Coast toe hela.
Pema tu anakaa huyo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Sio timu ndogo bro.
Kaka, hii ni dabi. Kaka, hii ni dabi kaka. Ukizungumza Al Ahly ni Mwarabu, ukizungumza Bongo ni Bongo kaka. Umekuja kwenye uwanja wa nyumbani kaka. Sisi wana Yanga tuko nyumbani, Simba yuko nyumbani kaka. Hii ni dabi ya watani. Nadhani unatambua kwamba Simba na Yanga ni game moja tight moja ambalo ukivalisha Mwarabu, mimi mwenyewe Yanga, yule Mwarabu simempiga tatu hapa. Huyo Mwarabu amekuja hapa ni bingwa kweli, nimemtandika tatu kaka. Leo Simba ameshinda goli moja. Kwa sio kwamba mimi ni kigezo cha kusema timu mimi leo niingie kwa pressure kusema timu naogopa Simba Sports Club. Never. Ni timu yangu naiheshimu, ina wachezaji wakubwa kama kina Meli Okwi, wakina Meddie Kagere, wakina Edith Chama, wakina Mkude wana viungo vizuri. Kaka, naingia na formation nyingine mheshimiwa. Naingia uwanjani nimekamilika. Nataka pointi 3. Lengo langu mimi ni pointi 3, tunatafuta pointi 3 uwanja wa Taifa. Sawa? Nahitaji pointi 3 uwanja wa Taifa.
Mchezaji gani?
Wa Yanga. Umeelewa? Vijana wangu wa Yanga wako vizuri, ni watoto wadogo wadogo wana pumzi mwanzo mwisho. Kwa mimi nasemaje, mimi naingia leo nashambulia mwanzo mwisho, si defense. Kama hawataamini mashabiki wa Simba, nawaambia waje uwanja wa Taifa leo, wasome Yanga anavyocheza. Tuna kocha mzuri, tuna timu bora. Timu inaongoza ligi na 58, huwezi kutofautisha na timu ambayo ina pointi 38. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapo kwa mbele utanipiga. Utanipiga mimi Yanga, mimi Nyaligo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.